Let's go.
Unakumbuka kipindi ambapo wazazi wako walikuwa wakikukanya kuomba au kulilia chakula cha mgeni? Unakumbuka nini kipindi kile ambapo hakutakiwa kabisa kumtazama mgeni usoni kipindi anakula au anakunywa soda yake? Au umesahau kuwa ulifinywa sana, ukapigwa vibao na kuchapwa fimbo za kutosha kipindi ambapo mgeni alipokuwa akila, basi wewe ukathubutu kukaa pembeni yake kumtazama? Vipi, kuna muda mayai kwenu hayakupikwa miezi na miezi, ila mgeni akija alikuwa akikaangiwa na kuwekewa mezani. Sasa ukitaka kujua kipi kilimkuta cha mtema kuni, basi omba au mgeni akupe upokee. Okay. Unakumbuka nini pale ambapo ulilazimishwa kusema nimeshiba hata kama una njaa kiasi gani? Pindi tu jirani au ugenini ukaulizwa kuwa una njaa, ulikuwa ukidanganya kuwa umeshiba ili tu kutii amri ya mzazi kuwa hakuna kula ugenini. Wazazi wetu walikuwa na akili sana, tena sana. Walikuwa wakitufunza kuzuia kitu kinaitwa tamaa. Tamaa ni mbaya sana wanangu, na ndio maana wazazi wetu tangu dogoni mwetu walikuwa wakitupandikiza mbegu ya kujizuia juu ya tamaa. Mwanadamu atafanikiwa kimaisha ikiwa ataweza kuvizuia vitu vitatu katika mwili wake: mdomo, tumbo na sehemu zake za siri. Ukiweza kuviongoza hivyo viungo vitatu, basi utakuwa umefanikiwa kimaisha. Katika dunia hii ya dhambi na maafa, epuka sana kuwa na hisia za tamaa juu ya vitu ambavyo huna. Kumbuka malezi yako ya utotoni, yaani jizuie sana na tamaa. Tamaa mbaya, tamaa ni mbaya, tamaa mbaya, tamaa ni mbaya. Narudia kwa mara ya mwisho, tamaa mbaya, kuwa makini. Nyerere aliwahi kusema, tamaa na heshima havikai nyumba moja, jifunze kuwa na kikomo. Tamaa na maagizo ya Mungu havipatikani, epuka. Tamaa itakufanya upite njia za haramu bila wewe kujua. Utafanya mengi nje ya maadili mema, kisa tu uchu na tamaa. Wanadamu wana tabia mbaya sana, wakijua tu udhaifu wako basi wanautumia ipasavyo. Wakijua tu una tamaa basi wanakutumikisha mpaka ukome. Epuka kuonesha udhaifu wako, jizuie. Tamaa ni mbaya, tamaa ni mbaya, tamaa ni mbaya. Asante kwa kunisikiliza, ila zingatia, nimekuambia tamaa ni mbaya.
Oh my God.
Thank you.